Wanahabari nchini wameungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya uhuru wa taaluma ya wanahabari duniani. Maadhimisho hayo ambayo yalifanyika katika kaunti kadhaa humu nchini yalishuhudia wanahabari katika kaunti za Meru na Kakamega kushiriki maandamano ya amani kama njia ya kusherehekea siku hii. Baadhi ya wanahabari wakielezea kuwa wanakabiliwa na vitisho dhidi ya uhuru wao wa kufanya kazi zao, ikiwemo kudukuliwa kidijitali na kunyamazishwa kisiasa.
I would like to advise journalists to be very careful that whenever you receive any information through social media, you need to verify it through the given tools that we have also been trained on. It is also incumbent upon us to ensure that we report objectively during this electioneering period. We're going to get some information, including media opinion polls, which we need to verify first. We should resist ourselves from copy-pasting that information just to declare some aspirants that they are leading in the campaign.